Waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi amesema wazi kuwa hajawasiliana na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff katika siku za hivi karibuni wala kuomba kufanyika kwa mazungumzo yoyote na Washington. Akizungumza na vyombo vya habari vya serikali, Araghchi alikanusha madai yaliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump, akisisitiza kuwa msimamo wa Irani kuhusu mazungumzo bado haujabadilika. Kauli hii imekuja wakati mvutano kati ya Tehran na Washington ukiendelea kuongezeka, hasa baada ya Trump kusema kuwa kuna amada nyingine ya kijeshi ya Marekani iko njiani kuelekea Irani. Trump alisema anatumai Irani itachagua kufanya mazungumzo na Marekani, lakini kwa upande wa Irani kauli hiyo imeonekana kama shinikizo na tishio la kijeshi badala ya mwaliko wa kidiplomasia. Araghchi alieleza kuwa ingawa hakuja kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Marekani, bado kuna wapatanishi mbalimbali wa kikanda na wa kimataifa wanaoendelea kufanya mashauriano na kuwa katika mawasiliano na Irani. Hata hivyo, alisisitiza kuwa mawasiliano hayo hayawezi kuchukuliwa kama mazungumzo rasmi na kwamba Irani haitakubali kuketi mezani wakati bado inakabiliwa na vitisho na masharti makubwa kutoka Washington. Msimamo wetu bado uko wazi, mazungumzo hayaendi sambamba na vitisho. Mazungumzo ya kweli yanaweza kufanyika tu pale ambapo vitisho vitaondolewa na madai ya kupita kiasi kusitishwa, alisema Araghchi, akiongeza kuwa Irani haitafanya maamuzi chini ya presha ya kijeshi au kisiasa. Wakati huo huo, Marekani imeongeza uwepo wake wa kijeshi katika eneo la Ghuba ya Uajemi, ikituma meli zaidi za kivita na kuimarisha doria za kijeshi. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia maandamano makubwa nchini Irani ambayo yamesababisha ukandamizaji mkali zaidi tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979, hali iliyozua wasiwasi mkubwa wa kimataifa kuhusu haki za binadamu na uthabiti wa nchi hiyo.